Za wenzenu wapinzani wenu leo wameondoka na ushindi mkubwa, ushindi mnono wa bao 3-1. Unauzungumziaje mchezo wao?
Sisi tulikuja wana Simba, sisi wote tulikuja uwanjani kuja kuangalia ile gusa achia tu, warudi nyumbani, lakini ile gusa achia wamesonga mbele kwamba leo wamecheza vizuri, wameperform vizuri hapa kwa Mkapa. Ile neno la kusema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, sisi tunatumia Simba Sports Club, wametuiga na imefanya kazi kwa upande wao. Mpaka sasa hivi wana goli 4. Ukihesabia leo goli moja na ni goli la Kipimazembe kule walitoka 1-1, na leo wameshinda goli 3-1, kwamba mpaka sasa hivi wana goli 4. Kwa wameruhusu magoli mengi. Ukija kuangalia, ukija kukutana na wale Waarabu, wakija kulingana kwa magoli bado Waarabu wale watapita, wale Waarabu weupe watakuja kupita, wana advantage, wana magoli machache, wameshinda magoli mengi. Hawa Yanga mpaka sasa hivi washaruhusu na wamefungwa goli mbili, goli mbili, goli mpaka sasa washaruhusu karibu goli 6.
Lakini ushindi wa leo kwao ni kama advantage, wenyewe wanasema kwamba advantage kuelekea kufuzu robo finali.
Sasa mpaka sasa hivi wana pointi 4, sawa, wana pointi 4.
Lakini yule Mwarabu naye ana pointi 4.
Mwarabu ana pointi 4. Sasa hivi wanakwambia wanamwombea adu, wanamwombea yani yule Mwarabu afungwe. Yule Mwarabu mweupe wanamwombea afungwe. Lakini endapo yule Mwarabu yule mweupe akija kushinda, yule Mwarabu mweupe akija kushinda, basi watakuwa wale Waarabu weupe watakuwa na advantage ya kupita, watakuwa na pointi 7, Yanga atakuwa na pointi 4.
Kesho Tunisia mna mchezo dhidi ya CS Sfaxien. Unaozungumziaje huo mchezo na mmejiandaje kesho Tunisia wana Simba?
Sisi kwetu Tunisia hatuna pressure, wana Simba wote. Ukija kuangalia wana Simba.